Naam, ukisikia nyumba ni baba plus mama plus watoto ndo familia inajengwa, lakini chuo siku zote kunakuwa na rais, makamu rais, waziri, wabunge wanatengeneza chuo. Huyu ni makamu rais wa TIA. Kwanza jitambulishe kwa majina ndugu yangu. Kwema?
Kwema, habari ya kwako bosi?
Salama. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Sosteno Akle Kweka.
Naam, Sosteno, chuoni mmetukaribisha vizuri sana, tunashukuru sana ndugu yangu katika hilo.
Asante sana.
Na mapokezi yenu yamekuwa makubwa, lakini pia tuweze kuzungumzia uongozi wa chuo, mmejipanga vizuri kutufanyia hii surprise ambayo pia mmetufanyia, maana sisi tulikuja na surprise na nyinyi mmetufanyia surprise. Hongereni sana katika hilo.
Asante sana, asante sana.
Naam, kwanza nataka nijue kwamba zoezi hili kamili la Jatu UniTalk nyinyi mmelipokea vipi mkiwa kama wanavyuo, lakini pia wanafunzi ambao mnatamani au mnazihitaji fursa?
Zoezi hili la Jatu ni zoezi ambalo kwanza tulivyoambiwa na mkuu wa Jatu tukalipokea kwa ukubwa wake. Ndio maana mapokezi yake unaona ni makubwa namna hii. Tumelitangaza ndani ya wiki nzima, ndani ya wiki mbili kwamba kuna Jatu. Ni fursa ambayo wana vijana wengi tunazipoteza tukiwa vyuoni. Tunahisi bado wadogo, tunahisi bado hatujaweza kutimiza majukumu, lakini Jatu tulivyosikia na dhumuni la Jatu na kusudio la Jatu kuja TIA ni kutujenga, kutupa fursa, kutufungua akili zetu, tukae vijana ambao tuna potential ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukalipokea kwa utashi mkubwa na kuwaambia wanafunzi wa TIA, tukaambia na malecture, ndio maana leo umeona malecture wamekuja, kwamba kuna kitu kinaitwa Jatu ambacho kinahusiana na uwekezaji kama vijana. Kwa hiyo tukawaambia tukutane tarehe 30 siku ya leo ambayo siku ya Jatu ifanyika TIA, ili tukajifunze, tukale chakula cha ubongo. Starehe zipo, lakini kujifunza jambo la msingi. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona vijana wamejaa wengi, wamefurahia kitu hichi.
Na watu wamekula chakula cha ubongo kama ndugu yangu anavyozungumza. Na labda nizungumze wito wako kwa vijana wa Kitanzania hususan wanavyuo. Kuna watu wamemiss leo hapa, neno lako lolote kwao?
Mimi ninachopenda kuambia, tumezaliwa ili tujifunze. Siku zote tulivyozaliwa tulijifunza kupumua, na tunavyoishi tunajifunza kuishi, pia tunavyoondoka duniani tutajifunza kufa. Sasa tusipoteze muda katika kujifunza vitu vizuri kama hivi vya Jatu. Kwa hiyo nawapa pole ambao hawakuwepo siku ya leo katika hii tukio la Jatu. Wamekosa kitu kizuri juu ya maisha yao. Wamekosa sehemu ya kujifunza, kuongeza maarifa ambayo wakitoka TIA, wakitoka vyuoni watajifunza, watayapata ili kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo mimi nawapa wito kwamba tujifunze. Jatu imetuletea fursa ya kujifunza kwamba kuna uwekezaji, kuna faida zaidi ya kusoma.
Yeah. Shukrani sana.
Asante sana.
Kuna maisha baada ya chuo, ndicho anachojaribu kusema makamu wa rais wa chuo cha TIA. Na mimi naitwa Munashow, nyuma ya kamera niko na Salum Hamimu. Tumemaliza hivyo mjadala wetu. Bye bye, asante na kwaheri.